Karibu Tuzo Online.
Kumbe waandishi mnaweza kupendeza eh? Leo mmeng'aa wanangu.
Ni utaratibu tu.
Ah.
Tumeutendea haki.
Leo mmeng'aa.
Tukio kubwa hili. Siku ya kihistoria.
Huyu kavaa kama mgombea ubunge.
Na jimbo langu.
Ah, Zai una hatari. Cosmo na wewe kwa sija kuona sawa sawa. Au umepiga Cinderella. Waandishi.
Tayari jamani.
Jadu umevaa suti yako nyeusi maridadi. Haijalishi kama suti ni 35,000 lakini imekukaa sawa sawa.
Suti na kipengele semaji.
Ah, namwangalia mmoja mmoja mwanangu. Nakuona.
Haleluya.
Ah, umekaa umetoka.
Mungu mwema.
Bwana, hii gauni ulovaa hii unamjua Sarafina wa Afrika Kusini yule.
Sisi ngumu sana.
Freedom is coming tomorrow. Ndio wewe.
Freedom is
Naam, bismillah.
Semaji, mmefanikiwa kuzindua rasmi jezi za Simba za msimu 2025.
Au kwa kuwa tuko wengi basi tugawane awamu mbili.
Kwani hatutoshi? Basi fanikiwa kuzindua jezi za Simba rasmi za msimu 2025 26. Tueleze kile ambacho mlikuwa mmekidhamiria kimefanikiwa kwa asilimia ngapi? Bora ambao ulizungumza kuhusiana na jezi ya Simba umekuona hapa, na kipi ambacho unakizungumza?
Ya, tunayo furaha kubwa hii leo tumefanikiwa kuzindua jezi za Simba Sports Club. Tulikuwa tuna shauku kubwa ya wewe Ayomo umeweka mic hapa, mpiga picha yako ndo kwanza anaongea kubadilisha betri na mimi sisimami, naendelea na interview. Kufanikiwa kuzindua jezi zetu. Watu wengi walikuwa wakisubiri jezi hizi, watu wengi walikuwa wakisubiri kuona Simba anakujaje msimu huu, watu wengi walikuwa wanasubiri kumuona Jayrutty anakujaje kwenye jezi zake msimu huu. Shauku ikiwa ni kubwa, ndio maana unaona hata vita ya watu kutafuta jezi ya Simba ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Lakini yote kwa yote, leo tumefanikiwa kuizindua jezi na kuitangaza jezi ya Simba Sports Club. Ni furaha kubwa kwa kila mwana Simba kuishuhudia jezi yake. Binafsi ninayo furaha kubwa sana na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Amenijalia kuwa miongoni mwa binadamu ambao wameiona jezi ya Simba msimu huu. Najiona ni mwenye bahati kubwa kweli kweli. Najiona Mwenyezi Mungu amenipendelea pakubwa kunipa pumzi ya kuiona jezi ya Simba mwaka huu. Kusema kweli, kila ambaye ameiona jezi ya Simba ana kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumefanikiwa kuona kitu kilichokuwa bora kweli kweli katika maisha yetu. Tangu wana Simba tumeanza kuvaa jezi miaka ya 1930 huko, hatujawahi kuvaa jezi ya kiwango cha namna hii. Hatujawahi kuvaa jezi. Kwanza jezi hii ukiitazama quality yake, kwa maana ubora wake ni wa kiwango cha hali ya juu sana. Lakini mtazama material yaliyotengenezewa jezi hiyo ni ya kiwango cha fantastiki. Lakini kama haitoshi, ukiangalia michoro, pattern ya ile jezi ni ya kiwango cha standard ya dunia. Yote kwa yote, sisi kama wanasimba tuna kila sababu ya kumpongeza Joseph Rwegasira, mkurugenzi wa Jayrutty, kwa kutuletea jezi iliyokuwa bora kweli kweli.
Kwa
Semaji, tumeiona balcony kwenye jezi, unaweza kusema mmepiga hatua kwa namna gani? Maana tunafahamu kwa Afrika Al Ahly peke yake ndio.
Ya balcony ambayo imewekwa ni kwa ajili ya ku rectify kama ile jezi ni original. Inakaa upande wa kulia mwa jezi yako. Ukishachukua jezi yako mwana Simba, yani usikubali umenunua jezi ukaivaa moja kwa moja au ukaondoka nayo moja kwa moja. Ukishachukua jezi yako, fungua pap, nenda chini kwenye pindo la kushoto au kulia, angalia kama utakuta kuna vidude viwili, kimoja cha kawaida kuonesha bidhaa ilikotoka, cha pili ni kidude ambacho mbele yake kimeandikwa Diadora, nyuma yake kuna barcode ama QR code. Ingiza kwenye simu yako pale kwa kutumia kamera yako ya simu, itakupeleka moja kwa moja kwenye website ya Diadora. Ikikupeleka huko, maana yake hiyo bidhaa ni original na ni halali kwako mwana Simba. Mwana Simba, epuka kuvaa vitu feki. Mtu mwana Simba mwenye hadhi kubwa, mwenye heshima ya kubwa, unavaaje jezi feki mwana Simba? Nenda kavae jezi original ya mnyama kutoka Diadora.
Shauku ya wanasimba wengi ilikuwa kusubiri jezi kwa ukubwa wake, na wameisubiri kwa hamu kubwa sana toka inaanza kutangazwa mpaka imetolewa leo. Pengine shauku kubwa hii imetengenezwa na nini sasa? Ni uwepo wa mdhamini mpya au na namna ambavyo Simba imejiweka?
Mzabuni mpya, watu wanataka kumwona anakujaje mwaka huu. Umeona bana, hilo lilikuwa ni bana hatari.
Kuna mwangalia
Chungulia, yupo.
Hamna.
au kuna kingine umekiona?
Yupo sawa, anawaka.
Kapita mwanamke mzuri hapa sasa ni
Wewe tena.
kumbe ni mke wangu. Akiana.
Semaji?
Nimeshtuka. Nani yule?
Angekuwa sio mke wako.
Umeona sasa angalia vizuri kumbe wife.
Kumbe ni yule yule.
Yule yule.
Ulichagua eh?
Chombo.
Haki ya Mungu. Leo ni hatari.
Na leo kawaka.
Niko najiandaa kuita bwana, kumbe wife.
Ungeumbuka.
Ai, vibaya mno. Umeona bwana? Shauku ya kwanza ni mzabuni mpya. Watu wanataka kumwona huyu naye anakujaje? Wanasema kipya kinyemi. Na nyie mnajua penzi jipya linavyokuaga, linakuaga lina muwasho muwasho.
Kwa tamu.
Kwa hiyo watu wanataka kumuona anakujaje Jerut, lakini mdhamini mkuu mpya anakaaje kwenye jezi zetu. Kwa hiyo haya yote yalikuwa yanatengeneza shauku, lakini kama haitoshi, jezi kutoka Diadora inafananaje? Haya yote yakawa yanaongeza hamu kwa wanasimba kutaka kuiona jezi, na ndio maana jezi yetu imefuatiliwa, imetafutwa, imechimbuliwa. Watu wameanza kuijadili jezi yetu kabla haijazinduliwa, namna gani ilivyokuwa inawashawasha watu. Yote kwa yote tumezindua jezi na kila mwana Simba ameona jezi yetu inafananaje. Nilisema siku zile kwenye mkutano, nikasema ile jezi iliyozinduliwa sijui kama ni jezi yetu ile iliyovuja ile, lakini kama ni jezi yetu ile tutakuwa tumepata jezi bora sana, kwa sababu pamoja na kwamba imetumika kamera ya Mavala kupiga picha ile jezi
Ile iliyosambazwa mtandaoni.
Ya Phoenix.
lakini bado jezi imeonekana kuwa bora na nzuri. Maana yake hii jezi tukiiona kwenye uhalisia wake itakuwa jezi ni ya kiwango. Na leo kila mtu ameiona jezi yetu. Picha sio kama zimeeditiwa, picha zenyewe, lakini hata mtu mwenyewe akivaa unaona kabisa hii jezi ni ya daraja la juu kweli kweli.
Semaji pale kwenye nembo ya Simba pale ni kushoto, sijui mdhamini ameeleza, mzabuni ameeleza kwamba haipo ile ya kushonea tena.
Ya, natamani ningekuwa nazo hapa nikawaonesha kwa demonstration, lakini bahati mbaya si nani anayo?
Bwana bwana, njoo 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 njoo.
Mlete.
Pale pembeni pale.
Njoo bwana.
Hii vunja na.
Tumebadilishana kijiti, tupisheni basi Vunja Bei apite. Njoo wewe nitajiri.
Subiri kwanza, subiri, tutakuita.
Subiri kwanza.
Tutakuita.
Yeah.
Utakuja dada.
Maduka yote ya Vunja Bei nchi nzima, Dar es Salaam, Iringa, Mbeya, Mwanza, Arusha, maduka yote ya Vunja Bei jezi za Simba zinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja.
We. Ndio.
Jumla ni 32,000, rejareja ni shilingi 45,000. Na sio hadithi ya kesho, ni hadithi ya hivi sasa. Tumesimama hapa, watu wako Sinza, wapo Kinondoni, wananunua jezi ya Simba Vunja Bei. Tajiri, mambo vipi? Uko sawa?
Toe neno, uzi
Unaokota.
Naokota eh?
ameuonaje?
Utaokota leo leo.
Ah, basi. Na kiwango changu kisifanana cha Mwijaku.
Hapana.
Kweli. Mimi nimekuzidi. Hebu waambie kuhusu jezi Vunja Bei.
Uzi umeuonaje pengine?
Najua duka lako uliweka jezi haujauza. Sasa hivi umeweka jezi duka limejaa. Umeona utofauti? Nakwambia chagua biashara unielewe.
Kusema kweli mauzo sasa hizi yamekuwa ni makubwa sana. Watu wengi wamejaa madukani. Nadhani unaona tumepost kwenye peji zetu na sisi tunaenda kufanya control huko.
Na.
Lakini maduka ya Dar es Salaam leo tutafunga saa 6 mpaka saa 7 na mikoani saa 2 asubuhi.
Usifunge mpaka watu waishe.
Watakufa watu.
Una akili sana.
Watu ni wengi.
Acha tuuze. Acha tuuze mpaka watu waishe.
Tutapata mada kesi.
Basi sawa.
Simba ni sehemu ya upendo.
Ni kweli, ni kweli.
Kabisa. Kwa kesho asubuhi walio mikoani wote jezi zitakuwa zimefika kwa sababu jezi zimeondoka kwa ndege muda huu. Yeah.
Ndio raha tajiri sasa. Sio nasubiri mpaka IT ndio
Jezi hailali.
Jezi hailali.
usafirishe nani? Usafirishe mzigo au magari ya magazeti. Amepakiza kwenye ndege mzigo na kwenda Mwanza. Wewe Vunja Bei una hatari bana kaka.
Kabisa moja umefika. Nashukuru sana.
Lakini jezi umeionaje?
Jezi kali sana. Kwa sababu mimi ni mtaalamu wa hizo kitu na nimekaa humu na nimeshiriki kwenye mapinduzi ya jezi.
Nakujua.
Moja kati ya jezi kali kwa kutokea kwa mwaka huu 25 26. Hii jezi ni kali sana. Na nimeangalia details. Unajua unapoangalia jezi kikubwa unaangalia, unaweka attention to details.
Yeah.
Jezi details imenyooka sana kuanzia kitambaa, kile kitambaa ni kitambaa kama cha Adidas.
Kitambaa cha hatari kabisa. Kwa hiyo nadhani kwenye mauzo, unajua jezi inapotengenezwa nzuri, sisi wafanyabiashara wa jezi inatusaidia pia kupata faida, kwa sababu jezi inakuwa inauzika haraka. Jezi inapokuwa ina shida, jezi inakuwa haiuziki. Kwa sasa kwa timu ikiwa inafanya vizuri, jezi ni nzuri, biashara jezi inakuwa kubwa.
Inakwenda.
Kwa hiyo tuendelee tu kupambana na jezi feki, kwa sababu watu wanaofanya jezi feki wanafahamika.
Ndio.
Hata ukisema mimi nitaje watu 10 bora hapa na wataja, wanawarudisha nyuma vijana wetu. Wako Kariakoo, wako wengi. Wanawarudisha nyuma.
Mtaje mmoja anatusumbua.
Wako wengi sana.
Mtaje mmoja
Wataje.
Bana, nashukuru sana bana. Nashukuru.
Aje sasa yule mwenyewe.
Ehe, yule mwenye jezi sasa niuelezee into details. Njoo bwana. Umeona jezi ya mnyama. Umeona bwana eh? Alafu watu wawe makini sana na size. Tushazoea unakuta kamtu kembamba kama wewe zai unavaa X1. Ehe, kwa hiyo watu wawe makini. Aliokuwa anavaa X1 sasa hivi anunue large. Aliokuwa anavaa large arudi kwenye medium. Kwenye medium arudi kwenye small. Sasa hii ndio tulikuwa tunaizungumzia. Hii hapa ni raba. Sio nyuzi ya kushona ama sio ya kubana. Hii ni raba. Hii haitoki, haipauki, haichuji, haivuji, haijaprintiwa. Hii imebandikwa na muhuri wa moto kutoka Italia. Hii hapa hii. Huyu mnyama Simba Sports hapa naye ni raba vile vile. You can touch. Huyu bana habanduki, we una kucha ndefu. Huyu bana habanduki, hatoki, yuko hapa maisha yake milele milele. Tazama Diadora. Sasa tunapozungumzia cutting, tazama hii michoro hapa, hii ni ya kitaalamu mno. Sijui umeelewa eh? Hii unaitwa mchoro ama maua. Alafu tazama kitambaa chake sasa.
Tushike.
Tazama kitambaa chake sasa, namna kilivyokuwa imara na bora kwa kweli. Hii jezi unaweza kaifua asubuhi, mchana, jioni, usiku, na isipauke, isichuje na wala isitoe rangi. Ubora wa hali ya juu. Jayrutty ametisha vibaya mno. Kaka, tunakushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Unaweza kwenda.
Ndio wale 250,000.
Kuna wanaofua jezi na jezi zao huwa zinakuwa zinapauka.
Na
Nasema?
Kuna watu wengine huwa wanafua jezi na jezi zao huwa zinapauka.
Sijui kwa kweli. Mimi Tanzania tunaishi peke yetu Simba. Kwa vitu vingi naviona vya Simba Simba tu.
Sawa, semaji, wengi walizindua jezi mapema na uliona ukatoa pia maoni yako. Unaweza kuthibitisha kwamba Simba mmekuja kufunika na hamna mpinzani?
Ya, kuna mpinzani. Na hii jezi sio bora Tanzania. Hii ni jezi bora Afrika nzima. Hii ni jezi ambayo itakwenda kutikisa Afrika yote kwenye upande wa designing, kwenye upande wa ubora, kwenye upande wa kila kitu. Kwa hiyo mimi niseme tu, mjadala wa jezi bora Afrika hii tumeufunga rasmi. Simba Sports Club ndiyo timu yenye jezi bora kuliko zote Afrika.
Ulitetea mwanzoni pale kwenye presi ukasema
Na hii jezi wala hauhitaji kutetea. Hii ni jezi ambayo inajiuza yenyewe. Hii ni jezi ambayo watu wanaiona wanafurahi, lakini lazima tuseme ili watu waendelee kuenjoy kuivaa jezi yao.
Semaji, tuzungumzie hili.
La mwisho ili watu wengine tuende nao.
Semaji, tuzungumzie hili. Kipindi ambacho inatokea jezi zinasambaa, zinakuja kufanana na ambazo umezindua, usiri unakosekana kwenye klabu au nini hasa kinatokea?
Nini hasa kinatokea? Hiyo sijui sasa.
Usiri unakosekana ndani ya viongozi wa klabu.
Kwani nyinyi mmeambiwa jezi tunakaa nazo viongozi?
Kiufupi pengine amemaanisha kwamba jezi ambazo zilisambaa na hizi zilizozinduliwa zinafanana.
Sawa?
Hili mmelipokeaje kama viongozi wa Simba?
Sawa, inatosha jamani.